Hivi kweli mimi nitakuja niwe na hela mimi kweli jamani? Sasa hela napateje? Mbona kila nikipambana mimi naona hela zinakimbia. Sipati pesa. Au niungane na wale wanaopiga nondo eti? Mbona wanasema nondo moja wanalipa 30,000 ukimuweka mtu nondo ya monji. Wale wanaweza kawa wanalipa vizuri wale. Naweza, ila leo akikukamata wanapiga. Sasa sijui nifanyeje. Hao wale wanondo wanga wanalipa vizuri wale. Na mtoto nilichagua. Haki ya Mungu. We Fatuma, tembo ninawishe maji ma. Mboni chafukapo jicho huwa mashakani, ni wapi uko ulipo na sijui uhali gani? Ewe nalia. Yaani Fatuma, tena na ulivyonisongea ka ugali yako umenipa na mlenda njole mama. Yaani hapo ndio umeniua. Unajua mimi ndani ya siku mbili hizi sikuelewi elewi. Yaani sikuelewi kabisa. Mara mwengulo uninyime usiku. Fatuma. Kweli Fatuma, ugali wa kula mimi wangu na mwaga kwenye maji.
Tena shukuru nimekupikia chakula kizuri. Jioni unapika mwenyewe. Nimechoka.
Fatuma, yani kweli mimi ni wange wa kupika tena ugali saizi kweli Fatuma?
Siku ya Valentine imekaribia. Sijaona zawadi yoyote wala sijaona maua. Una maana gani?
Kwa hiyo mama wewe, kwa sababu ya hiyo Valentine Day hiyo ndio mnaanza kuninyanyasa sasa.
Baba Enjo amemwandalia mke wake zawadi, lakini wewe umekatwa. Unategemea nini?
Kwa hiyo jamani, jamani, jamani.
Niende wapi nikamwambie nani? Nimechoka.
Bwana Mungu alazu moyo leo. Kwa hiyo kwa sababu ya hiyo Valentine hiyo muyanga muga Valentine Day hiyo ndio inasababisha mimi nisipate hata mwengulo.
Nimechoka. Nimechoka. Ukitaka haya yaishe niletee zawadi.
Lakini Fatuma sikiliza.
Ukitaka yaishe niletee zawadi. Nimechoka.
Basi sawa mama, mimi mbona nimekuelewa. Ina maana Fatuma, kweli sherehe wange wanaleta wazungu, alafu tena mvuke mnatunyima sisi wa Afrika.
Nimechoka.
Kweli mama.
Nimechoka. Nimechoka. Hakuna ulichoniletea. Siku ya Valentine imefika, hakuna kitu chochote ambacho umeniletea. Una maana gani?
Basi mama, ngoja nijitahidi nikuletee hata maua tausi leo.
Baba Enjo amemnunulia mke wake maua, amemletea zawadi, lakini wewe hakuna kitu chochote ambacho umeniletea. Una maana gani? Nimechoka.
Basi usifate ya kwa baba Enjo hayo mama.
Nimechoka.
Vamo hela wanaiba. Sasa mimi na mimi nikaibe mama.
Uniletee na wewe ukaibe. Uniletee zawadi mke wako. Au unataka niende kwa nani akanipe zawadi?
Hapana mama. Yaani hapo ndio hapo mama ndio usiichepushe kabisa, nakuomba mwenzio.
Nataka zawadi. Nimechoka. Kuanzia sasa hivi hivi kila mtu atalala peke yake. Mimi sitaki kulala na wewe mpaka uniletee zawadi ndo nitalala na wewe. Lala chumbani, mimi nitalala sebuleni.
Fatuma. Fatuma mama. Mama. Halo, inaweza nikaingia mwaka nigonga tena gumwiko. Mama Fatuma we. Mama, mbona mimi nimesema nitajitahidi mama nikuletee hata maua tausi? Eh? Eti mama. I love you mwenzio. My carpet, my sweet, my vyugu vyugu. Mama, mbona na wamwanyu lakini nasema kwamba mimi nimekula. Ah, jamani kijinga. Ah!
LYANZUNGA, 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 hapa ni LYANZUNGA. LYANZUNGA, hapa ni LYANZUNGA. LYANZUNGA.
Kwa nini lakini iwe Valentine Day? Eh? Tunakosa hadi uhuru kweli nyumbani tu, ndoa tunaziogopa zinakuwa za moto kweli. Eh? Sherehe waanzishe wazungu, tuteseke wa Afrika, tena wa Afrika wenyewe sisi wasafwa kweli. Basi Valentine Day, Valentine Day ya mwe mwe kuwalazu moyo kubabu moyo hiyo vaige Valentine Day hiyo inanihangaisha mimi Valentine Day kubabu moyo.
Come on.
Hivi unajua wewe Skabida, mimi najua wewe ndo rafiki yangu hapa mjini pote hapa mwenye akili timamu. Mimi wakiniambia mtu mwenye kunipa ushauri ni wewe. Lakini sasa umeacha kule nyumbani kwako, unazurura zurura, sasa hivi umekuja kulala vichochoroni. Hii yote kunikimbia mimi ili usinipe deni langu, si ndio maana yake? Maana unajua muda na saa yoyote Lyanzunga atatia mguu nyumbani kwako na atakuja kudai hela yake.
Hapana, sasa unasikia Lyanzunga. Kwanza naomba uniachilie hapa ili niweze kukueleza baba. Maana unavyonikaba hapa, koo linashindwa kupitisha maneno.
Sema hapo kwa sababu umeomba, ila omba tena nielewe elewe.
Nasema hivi baba Lyanzunga, naomba uniachie hapa, koo linashindwa kupitisha maneno.
Hebu niombe kwa herufi kubwa bwana. Vipi?
Nasema hivi Lyanzunga, hapo uliposhika kwenye koromela umebana vibaya, nashindwa kujitetea sasa.
Ajitetee.
Baba Lyanzunga, kwanza mimi naomba unisamee baba.
Sio nikusamee, yani ninachotaka hapa mimi Skabida ni hela yangu.
Sawa baba, naelewa, lakini sasa mwenzio pale nyumbani ndoa inawaka moto, eh? Na kinachonifanya mimi nikose amani ni hii tarehe wanasema hapa mbele, sijui manya wanasema Valentine Day. Sijui Valentine Day anasema eti anataka sijui maua na manini sijui anakuaga kwenye box.
Sasa Skabida, unajua wewe unataka mimi nipite kwenye njia yako, wakati wewe mimi ndio nitakiwa nikukabe ukae sehemu yangu na unilipe deni langu. Haya, hiyo Valentine ndoa kuwaka moto na hayo maua. Mimi kwenye 8,000 yangu vinaingia vipi? Yani vinakuja vipi? Mimi hapa ya wewe ndoa yako kuwaka moto na hayo mambo ya wewe na mke wako mimi hayanihusu. Mimi ninachozungumzia hapa ni shilingi 8,000 yangu ambayo wewe ulichukua, sasa hizi ni miezi mitatu umekaa nayo tu.
Sawa baba, hapo havina mahusiano, lakini mimi kwenye ndoa sasa ndio moto unaniwakia, eh? Huyo mama anasema nataka maua. Haya, hayo maua manye sijui nitayakuta wapi, sijui anasema nali box, sielewi hapa sasa mimi.
Sawa. Skabida, unajua wewe una mbinu nyingi za kujitetea. Ana na umekuwa unanikimbia kimbia, yaani kuna wakati hata vitu vya maana sipati kuongea nawe kwa sababu muda wote unanikimbia. Kisa 8,000 miezi mitatu.
Haya, saizi takriban wiki ya pili hata mvuke wenyewe mimi hawanipi, wananinyima sasa. Unaona?
Ah, shemeji amefikia hatua mbaya. Hadi mvuke upewi.
Sipewi mvuke baba.
Lakini dawa ya moto nini ni Skabida?
Ni moto.
Dawa ya moto ni moto. Acha kujitoa ufahamu Skabida. Dawa ya moto ni maji. Yaani ili kuuzima moto lazima utumie maji.
Wanaosema dawa ya moto ni moto sasa.
Haya, dawa ya moto ni moto. Juu ya moto naweka moto. Naomba 8,000 yangu.
Baba Lyanzunga, mbona unakuwa sio muelewa?
Dawa ya moto si ni moto Skabida, naomba 8,000 yangu na mimi. Yaani na mimi nakuwa, yaani kama hiyo ndoa huko nawaka moto na mimi kwangu kunawaka moto.
Basi kwako Lyanzunga iwe dawa ya moto ni maji. Na kuomba mwenzio, yani mambo yamenifika pabaya pale Lyanzunga. Nashindwa huyu yule mwanamke ana mambo ya kizungu. Eh? Hayo mambo baba yatazungumzika.
Kwani wewe Skabida kitanda chako ni kubwa gani?
Mimi kitanda natumia 2GB.
Sasa shemeji yangu angekupa mvuke mmekosana, kitanda unatumia 2GB. Sisi nyinyi ambao mmekaa kwenye ndoa inatakiwa kitanda kiwe 1GB Skabida. Sasa ukisema 2GB ina maana 1 kule 1 huku.
Kwa hiyo kumbe natakiwa iwange wani.
Iwe 1GB kwa pale mnapolala mna kutana kutana hivi.
Iha, kwa hiyo kumbe wani ndio mchongo.
1 ndio mchongo. Sasa mimi bwana wewe kwa sababu ni rafiki yangu nakusaidia, ila kuna huu ushauri nitakao kukupa huu.
Baba.
Fanya hivi basi. Kwenye 8,000 hapo utaongeza 2,000 na kuwa nakudai 10,000.
Ah, ukinipa ushauri.
Ushauri na hiyo unamaliza.
Sawa baba, hiyo mimi haina shida. Kikubwa mimi baba Lyanzunga nitoke kwenye haya matatizo.
Kwa hiyo mimi nilichoamua sasa hivi hapa ni kuzimisha ule moto kule nyumbani kwako, alafu mambo mengine yaendelee.
Sawa baba.
Njoo sasa. Na hii plan nakupa hii plan. Hii kwa makini hii plan.
Ah, unanipa plani sasa.
Chukua hii plan, njoo, njoo. Wasisikie watu.
Aha. Lyanzunga una mbinu wewe?
Busara za wazee hizi.
Ah, hiyo Lyanzunga lazima niitumie.
Ziko.
Hiyo baba. Ah, umeninyoshea rula.
Hii wewe, hiyo wewe moto umezimika hapo.
Sasa unafikiri mimi nikae hapa? Ah ah. Mimi ngoja niende baba.
Sikabida, wewe nenda wai.
Niende baba. Ila nikifanikisha lako tunamaliza.
Lango ile linaisha.
Baba Lyanzunga ile tutamaliza.
Sikabida.
Baba.
Nakubali.
Haya baba.
Haya baba.
Haya si ndio amesema dukani 30,000 haya. Lazima nirudishe penzi la Fatuma mikononi mwangu. Haiwezekani nimkose mtoto mzuri kama yule kwa sababu ya maua. Nimekosa hela hata maua. Alisema nani? Hapa ni ushujaa wangu tu kwenye kubeba shikarabangoshi. Tulivyopendeza hivi hutu. Sasa hutu ndio amesema kule 30,000, alafu huku naokota kwa kuokota. Kweli jamani? Uliyelala eneo hili utanisamee, mwenzio mapenzi yananitesa. Yananitesa mapenzi mwenzio. Sasa hutu ndio tulangi twao hutu. Napenda wanawake tulangi twa hivi. Lazima niokoe penzi la Fatuma. Fatuma anataka kuniacha kwa sababu ya maua. Na hutu mchanganyiko. Sasa hapa ndio nikifika lazima nimwimbie oh baby, oh baby, oh baby, oh baby, ah baby, ale kuchin kuchin, ah. Oh baby, mliolala salamu alaikum, alaikum salam. Na haka na kenyewe ni rangi mchanganyiko. Rangi mchanganyiko Fatuma. Hapa naamini sasa nimekwisha kuokoa penzi la Fatuma. Fatuma. Fatuma.
Oya, oya. Huyu amebeba nini tena huyu? Oye, oye.
Babu, ulikuwa unasema?
Nisubiri hapo. Oh, amebeba nini?
Na usalama kwenu.
Amebeba nini?
Humu baba nimebeba Valentine Day.
Valentine Day ndo nini?
Si ndio hii wanasema eti wanapendana?
Ah, brother, si maua kabisa haya.
Ni maua sasa nimetoka kununua hapa kwenye stationery.
Sheo, usiniletee ujinga ise. Kuna stationery maeneo la makaburi.
Ipo kule, si kule kwa kipembeni kule station.
Kipembeni ya wapi babu hapa makaburi yote haya? Stationery iko wapi hapa?
Basi wewe hujazunguruka baba, kwa kule kwa kipembeni.
Kwanza unajua mimi ni nani?
Sasa ukiniuliza wewe mimi nani na mimi nitakwambia nini maana ya Valentine Day, hutanijibu baba.
Unajua mimi ni nani? Babu, mimi ndo mlinzi wa ile eneo. Kaa chini. Oya, kaa chini mwanangu. Oya, nitakuzingua babu. Oya. Oya, babu, nitakuzingua nitakuzingua, kaa chini.
Huo sasa ndio ubinafsi huo sasa. Fatuma hapa mimi ndio umesha nichomesha sasa.
Fatuma na Hussein na maua.
Lakini Baba, mbona mimi nimesema nimenunua pale kwenye.
Fatuma na husiana na maua na maua na husiana na Fatuma na huku ni makaburini.
Yaani baba, sema wewe hujui tu maana ya mapenzi. Wengine tunateseka kwenye ulimwengu baba na haya mapenzi.
Kwa hiyo mbeba ni mapenzi?
Sio mapenzi, mapenzi.
Ila ni nini? Ila mbeba ni nini?
Mapenzi sio mapenzi.
Mapenzi yanahusiana na nini na makaburini? Unajua hii kazi mimi nalaje familia yangu?
Na wewe hujui nini maana ya Valentine Day?
Babu, usiniletee ujinga kwenye kazi yangu, umesikia? Takuzingua. Unanijua vizuri mimi nani?
Hapana baba.
Eh?
Hapana.
Na kuuliza, ujue wewe mwanangu usinizingue. Kwanza unanijua mimi nani? Eh? Kwanza mungu wangu liko kwanza. Oh, eh. Oh, hebu simama wewe. Oh, mwanangu wewe una bahati wewe, utakuja nikuue kweli mimi.
LYANZUNGA baba.
Sikabila.
Baba nimerudi.
Umerejea baba?
Nimerudi.
Wewe una hatari wewe.
Baba nimerudi.
Hey. Na unajua wewe bwana Sikabila una bahati sana.
Nimerudi baba.
Hapa nilikuwa natoka niende bwana niwahi hapa nipate kimpumu. Maana yake ukichelewa sasa hivi kimpumu kimekuwa na wateja wengi, kwa hiyo wanajaza maji bwana.
Ah, kumbe wanga wanaweka maji.
Wanatia maji, kwa hiyo unapata kitu hakina ladha bwana.
Ah.
Ila wamama wa zamani bwana, hao walikuwa wanapika kimpumu, mtu asikwambie bwana. Kimpumu kinapikwa kinakuwa kizito, unakunywa unajisikia, na pale unakuwa unakunywa na kula, maana kuna vitamini vyote humo humo.
Ah, ndio maana wazee wa zamani utasikia mimi sili wali, kumbe walikuwa wanakuwa wamevimbiwa kimpumu.
Tayari mle mna maulezi sijui makalanga makalanga manini huku na nazi kwenye kimpumu humo.
Wajanja.
Bwana.
Sasa bwana, kwanza nikushukuru kwa ile tekniki ulioninong'oneza.
Ndio. Hekima za mababu hizo.
Bwana, nimeenda nimepata. Ila sasa kumbe sasa wewe pale hukunipa tekniki mifumo ya pale.
Sikutoa mifumo yote.
Kumbe pale bwana kuna ulinzi. Kuna nini wanasema?
Security.
Nani? Ulinzi.
Shirikishi huo.
Shirikishi.
Baba.
Baba, nimetoka pale mimi nimefanikisha zoezi langu. Ile natembea. Nafika huku hapa katikati hapa nikasikia stop. Kugeuka hivi bonge la jitu ameshika bonge gukilungu asafa baiga enyi ndugu.
Sio kila kitu nikwambie, vingine nitakiwa ukajionee. Unadhani ningekwambia kuna ulinzi kule ungepata ujasiri wa kwenda?
Ah, nisingeweza.
La kwa hiyo umejionea kule na umejiteteaje namna gani?
Basi baba, kuangalia nikasema basi leo nimeisha. Nikasema hapa leo ni haya, kaniambia umebeba nini? Nikasema baba nimebeba Valentine Day.
Valentine Day ni nini?
Kaniuliza ni nini? Najua sasa atakujibu. Akasema kaa chini, kaa chini.
Kizungu anasema kneel down.
Baba alipojichanganya tu, amejichanganya. Baba nilifungulia turubo. Na anyilile baba, nimekimbia.
Mimi bwana Sikabila nimshukuru Mungu kwa sababu umerudi salama. Na hilo ndio jambo la kushukuru bwana.
Kwanza kilungu kile baba kilikuwa kina makando kando, mafundo fundo. Yaani wangeweka kwenye ugoko. Haki ya Mungu.
Kikubwa nashukuru hawajakutengeneza. Haya wangekutengeneza.
Baba nimerudi.
Ndio bwana.
Sasa sijui ndio haya. Tunaelewa sisi wengine elimu zetu za uni.
Bwana mimi nikupongeze sana Sikabila. Unajua umefanya jambo la kishujaa sana. Yaani umefanya jambo la kishujaa sana.
Ndio wenyewe.
Sasa Sikabila, huu si ni msalaba huu?
Msalaba.
Huu ni msalaba Sikabila, na maana wewe huoni kama hii tena sio, japo sio msalaba original, lakini ni taji la msalaba ambalo
Sasa mimi mwenzio nasema eti hii hapa ni njia panda ambapo labda tutakapokuja kuachana na Fatuma mwingine atapita huku, mwingine atapita huku. Ndio wazo langu sasa.
Sikabila, huu ni msalaba ndugu yangu, huu msalaba ni huu ni kuoni wewe umekuta juu ya nini?
Msalaba.
Si nilikokuelekeza ni kule kule. Yaani huu msalaba kabla ule msalaba unaochomekwa pale baada ya marehemu kufa na kufikia ule udongo, kuna msalaba inatakiwa achomeke mchungaji Abduli au Shehe Yakobo. Hii ndo hii wakishachomeka ule msalaba ni majina, huu unawekwa pale juu.
Kwa hiyo nawe Yakobo naye ni shehe huyu.
Huyo Shehe Yakobo, Abduli ni mchungaji. Hii kwa hiyo hii sio ya kunani bwana.
Ah.
Umeona?
Kwa hiyo hiyo haifai.
Hiyo haifai. Umekwenda kubeba na mataji.
Najua sasa mimi
Hii Valentine hii. Baba, hii Valentine inaweza ikakutoa akili watu wakakuona chini. Haya ni mataji Sikabila haya. Haya. Haya yote yanakaa juu ya kaburi.
Sasa mimi nilivyoangalia aka nikajua eti aka kapinki labda ndio rangi zao hizi.
Ehe, uko sawa. Aka kapinki ni rangi zao, ila za ndani. Hii ni ya kimataifa.
Hii ya kimataifa.
Ila za ndani. Hii ungekuwa umempatia, ila sio kwa hapa.
Hii sio kwa hapa baba. Hapa umekosea sana.
Kwa hiyo nitaka nipigwe virungu bure.
Yaani wewe leo ndo ungeachwa, wangekuacha kwa herufi kubwa. Unajua kuacha kwa herufi kubwa? Yaani mtu anasema nimekuacha cha.
Kwa hiyo kumbe nilitaka nipigwe na virungu madudu yenyewe sio yenyewe.
Na wangekunyoosha bwana. Sasa hapa Sikabila. Katika sehemu zenyewe umetoboa na umewini kuipata Valentine. Hapa ndo umepata Valentine baba.
Ha, ndio utu.
Hii ndo Valentine.
Kwa hiyo ina maana utu ndio wenyewe.
Hiyo ndio Valentine baba. Hapo.
Kwa hiyo utu ndio tu Valentine Day wenyewe.
Yaani hapo mnaenda kurejesha penzi, penzi linakuwa safi kabisa. Linaanza upya.
Mwe jamani, mwe jamani, jamani, mwe jamani. Yaani kweli mimi na nyinyi mvuke kwa sababu ya utu. Sasa baba.
Hiyo ndio Valentine baba. Hiyo.
Ah.
Hiyo wewe hapo na shemeji manukato yanarudi.
Leo twinza leo.
Sasa hiyo kwanza ukimpelekea hata amini. Cha kwanza atashangaa. Unajua kwa nini atashangaa? Rangi nyekundu. Unajua maana ya rangi nyekundu?
Naelewa sasa na elimu yangu mimi.
Hauwezi kujua ila ni rangi nyekundu. Au unajua na hiyo kijani? Huwezi kujua ila ni rangi ya kijani.
Okay. Kwa hiyo kumbe ndio utu bwana, wanafanya tuteseke sisi kumbe kwa sababu ya utu.
Uto. Vitu vidogo tu. Zilikuwa plani chache hizo. Sikabila.
Sasa baba, ngoja nimpelekee.
Sasa wewe peleka ila haya.
Utu ngoja nimpelekee, na ninavyoenda kumpelekea lazima nimwimbie kwa sauti nyororo.
Na hiyo ndio inayotakiwa. Unajua mahaba bwana yanasindikizwa na nyimbo. Tena nyimbo kali ya mahaba. Umeona?
Ina maana hapa sasa ni kuimba kama wale nani hawa Waingereza hawa.
Zungulation.
Zungulation from, wanasema from nini hapa, from America.
Dubai and Associate.
And the sausage, vitunguu saumu is a nyanya chungu.
Hapo sasa. Malavu kangability.
Sasa pale unasema hold me, hold me now, speak, hold me now, speak, hold me now.
Ehe. I don't know me. I don't know me. I know.
Basi baba, Lyanzunga, penzi linaenda kukomaa.
Tumepigwa hapo. Ah, baba. Hii acha niweke, haya niyaweke ndani. Sikabila.
Linaenda kukomaa baba Lyanzunga.
Wanasema akili ni nywele lakini wenye vipara ndio wana hekima baba.
Busara wapi na wenyewe vipara vile makovu na wewe.
Haya bwana, Sikabila.
Baba.
Haya bwana. Ngoja nikuwekee haya manani yako huku ndani bwana.
Hayo ficha baba, ficha wasije wakaona walimwengu.
Sawa, ndakwenda kuyarudisha. Sikabila.
Naam.
Sawa.
Haya baba.
Haya baba.
Fatuma Fatuma I love you my sweet. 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 Chema mama, pesa Valentine Day. Aka si ndio ulikuwa unakataa?
Asante.
Umefurahi leo. Kwa hiyo hapo mama najua.
Asante jamani. Yaani hapa baby. Hapa umefanya jambo la msingi sana.
La msingi. Na kama ni msingi nimetumia simenti aina ya nyati.
Asante baby, asante.
Inashika.
Hapa sikuachi.
Eti mama.
Hapa sikuachi.
Yaani Fatuma mimi mwenzako Fatuma, I love you, I so much, I vyugu vyugu.
Sikuachi kabisa.
Mama.
Asante baby.
Hapo si umelizika leo.
Asante mume wangu.
Kwa hiyo hata leo na uhakika leo ndio maana nimekuwa kifua wazi, baridi nipige, ikifika usiku mama sinapata mvuke.
Nimefurahi. Asante. Nimesahau mume wangu.
Ipolianzunga yote yanawezekana, alipolianzunga yanawezekana, yote
Yaani mume wangu, hey, katika siku umenifurahisha. Ni leo. Umenifurahisha sana. Umenifurahisha baby.
Hapo umefurahi mama.
Hapa nimefurahi baby.
yanawezekana.
Sawa, haina shida, ngoja tumsikilize naye huyu.
Hapa nimefurahi.
Alipolianzunga yanawezekana.
Baba.
Ah, hongera bwana. Naona nimewakuta kwenye fly yenu, umefurahi sana.
Sana.
Yaani.
Sana. Niko na switi wangu, my baby wangu, my honey wangu, my vyugu vyugu.
Safi kabisa. Vyuguvyo.
Nafurahi kutambua uwepo wa mimi na mke wangu kwamba leo ni siku yetu, labda angalau tunaweza tukarelax. Unaweza ukaenda bwana Lyanzunga.
Ila nikusifie ni hatari baba.
Tumaua tumependeza sana wewe. Wewe hatari sana.
Maua mimi unuanga na wanauza gharama.
Sasa tufanye hivi ili niwaache tu na furaha yenu. Unge nimalizia tu kwa sababu na mimi uko na matatizo yangu, nimekuja kuchukua deni langu na mimi nipate kuondoka nikatatue shida zangu.
Sasa Lyanzunga.
Baba.
Wewe unaelewa fika na mimi muda ule nimekwambia mwenzio hapa na matatizo na shida, kuna vitu vinazungu. Sasa nalimaliza la huyu tena na wewe unaleta ya Lyanzunga. Mwange mnatupa hata
Sasa tufanye hivi. Hii hamna sehemu ya kupumua wala kupumzika. Hii dunia sio yako. Je, niweke mambo hadharani, niyamwage mambo bayana au hiyo hela napata?
Kuna shida gani jamani?
Sasa
Kuna shida gani mme wangu? Kwa nini usimalize haya mambo lakini?
My sweet, my carpet.
Mimi nimechoka.
mimi
Lakini jamani wakina Lyanzunga, kwa nini wenzenu hamtaki mtupe hata advantage hata kidogo ya kufurahi maisha? Eh?
sasa utapewa advantage.
Hai, leo mimi sawa, haya ni siku yangu nikae niburudike na mama watoto. Tena na wewe unakuja unaleta mambo mengine.
Labda tu nikwambie kwa raha zipi, jenga dunia yako baba ndio utapumzika. Kwa raha zipi ulizonazo? Wewe fanya hivi, wewe maliza, mimi niondoke. Ila kama hutaki kumaliza, mambo bayana hadharani.
Mme wangu.
Sasa Lyanzunga, baba huko nakoenda siko.
Mme wangu, kuna nini?
Subiri na wewe Fatuma.
Kuna nini mme wangu jamani?
Mbona Fatuma unajilipua sasa?
Ela shemeji.
Mimi sielewi.
Lyanzunga. Mbona lakini mambo nilikwambia yataisha?
Ndio yaisha hapa manake na mimi na mambo yangu huko mengi ya msingi. Wewe unadhani la kufurahia hivi? Na mimi nikafurahia zangu huko bwana. Maliza tu bwana. Au tu tuweke mambo hadharani.
Basi.
Atuweke, atuweke tu.
Basi Lyanzunga.
Haya.
Mbona baba nimesema basi? Eh?
Shemeji, kwani kuna nini jamani?
Wewe tufanye haya mambo yameisha. Sawa? Yameisha, iangalie tu, iangalie tu.
Sema lakini kwa nini kwa mbalimbali? Mambo yawe tu hadharani.
Hapo baba hapo meza. Amecha wakina Lyanzunga mwange mnatupa hata off chance wenzenu tuwe hata tunaburudika. Yaani kidogo tulinaisha hili mnalinyenyua hili.
Na likitoka hili kuna lingine linafuata. Utaamini. Sasa baba, mimi nikushukuru. Mimi naomba niende. Shemeji, endelea kufurahia Valentine. Na naona mume wako amekuletea maua mazuri.
Na wanauza gharama ya Lyanzunga.
Kule niko kueleza lile duka.
Yaani nimefika pale, nafika tu mlangoni wakasema full hapo hapo stop. Umegusa mlango wa aluminium. Nilivyoingia kuulizia maua. We, basi vaiga sete.
Ukatoa sete.
30 nikatoa.
Ukamaliza pale. Shemeji, mimi nishukuru kwa sababu siku za Valentine na zimekaribia. Na huyu jamaa bwana ameonyesha upendo wa dhati sana.
Ndiyo shemeji yani.
Amekuletea maua mazuri, sema kuna maua yake aliyasahau nyumbani. Uliyasahau, kwa nini tuwe
Sasa
Yaani haya
waongo?
Lyanzunga.
maua mazuri shemeji, yaani nimefurahi.
Alisahau hili.
Sasa Lyanzunga unakoelekea Lyanzunga.
Shika shuka shemeji, yote ni ya kwako. Kamata shemeji. Sasa tuseme nini? Wewe wakwenda kuchukua maua makaburini uje umpe huyu. Kama huna hela ungemwambia tu mke wako sina hela.
Lakini Lyanzunga hela si nimekupa Lyanzunga.
Sawa, hela umenipa, kwa nini ukanyofoe mdada mzuri kama hivi ukanyofoage kweli sikabi na maua ya makaburini ndio wewe unakuja kumpa zawadi ya Valentine baba?
Mume wangu, haya maua umetoa wapi?
Ina maana mimi
Ndio hayo tu mama. Yaani utashangaa vitu vingi. Bwana wako anakuombea kudedi.
Chukua maua yako.
Yote ya shemeji ya kwako.
kwa
Zawadi zako hizi.
Wewe mwanaume wewe.
ina maana Lyanzunga.
Kweli umeshindwa kufanya kitu chochote kile, umeshindwa kufanya kazi yoyote ile, ukaniletea maua kweli?
Tulia Fatuma, tulia
Unaenda kutoa maua
Kateshi, kateshi.
Fatuma.
makaburini unaniletea kweli?
Tusameane bwana, mwenzio huo moyo sina.
Kweli kabisa mume wangu.
Friji, shemeji.
Lyanzunga.
Umenichoka?
Baba.
Lyanzunga.
Baba.
Umenichoka?
Lyanzunga baba.
Asante baba.
Umenichoka!
Lyanzunga baba. Fatuma we. Mama. Fatuma. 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 Lyanzunga. Fatuma.